Ndio. Asante. Hata kama ni kadogo namna gani. So nikamwambia kuku tutaiwacha. Wacha tutumie hizi viungo. Leo tutakula tu only vegetables na limau. Nahisi maumivu mwilini ni kama tuende kwa lab. Wakishakupima wakituambia tununue nini, nitanunua. Basi tulienda mpaka Mbale, kwa tumempigia simu tukimtafuta tu kumpata, akapata simu na akatupigia. Hali ngumu, lakini nasema asante. Kwa hivyo mbarikiwe maisha ambayo tuliishi na mzee. Wacha Mungu akailaze roho yake. Soma, mmesikia kama hao watoto Mbale. So akaambiwa labda on Tuesday it became worse. Sisi tukabaki na Gladys kwa maana sikuwa nyumbani, akaniita nikaja, miguu hazikuwa na nguvu. Sasa akatuambia, tukaanza ku Google tukitafuta the cause of. So we went to Kakamega kwenye huyo mtu wa chemist, akasema hizi ni ulcer. Hapo akafunga akasema tumbo yangu inafura. Nikamwambia kwa vile unatumia, nilikuwa najaribu, namwambia hebu jaribu hii, hebu jaribu maji na chumvi uniwekee kamchele. Na hivyo akaanza sasa kukosa nguvu kabisa. Basi niliita Esbon Kidake na yeye hakukawia akakuja kuja huku nyumbani. Kwa hivyo nilika na tulikuwa tuende hospitali, akasema siendi, nikamwambia hapana. Haya, tukakaa ikafika karibu saa 10, kuna mama Joyce ambaye alikuja ndani kumwombea. Amos Alvin anatoka anachukua wheelchair, daktari anamwambia kidogo. Alvin wakatoka na madaktari wawili. Amenipa nguvu, hata ningeamka sana ni kama alipoteza tumaini, kwa sababu mtu angeingia mwenye anapenda, anza kuwapatia hadithi, anawaambia. Wakati mwingine mama angeweka tu maji kwa chungu, tia moyo sana, na hata hali ya
So Raphael aende afike vizuri, ametusaidia sana kwa maendeleo katika area hii in education na kadhalika, yeye afike vizuri. Raphael unisaidia kuzika kijana yangu this year in March. Ukifika huko akikuuliza umewacha wapi baba, umwambie baba miguu imejaa, na mimi ndio huyu nabaki hapa.
Kuwa mtu ambaye ni industrious sana. And he is part of a very rare breed, unique breed in Maragoli land. Part of that breed ni Vodoti, part of that breed ni Mundangale, the one who has said that Bilenge bya here. I can see Chairo, Msakuru Mbinga, I can see Abedi. These were people or are people who are a very rare and unique breed in this community.
8% is still a big margin. 8% ni ndaipeti. Ebe ndiko betu basi. Lakini kwena mheshimiwa behano babiri bamawazo bakobole ku ebekindike, because hao ndio wanaka kwa ile bunge. Watuambie hii 8% wananchi wa hapa West Sabatia wanasema ni mbaya.
Mambo ya VAT ndio naona watu mkilia. Mnyama gani unaitwa VAT? Huu mnyama mwana Njomo, Uhuru Kenyatta ndiye anajua huyo mnyama. Tunapenda kuambia rais namna hivi, vile bunge walisema hiyo VAT isikue na ikue namna hivyo. Kenya iko na pesa, kuna pesa billions watu wameficha nje ya Kenya. Kuna corruption katika country yetu ya Kenya. Afate wale wamechukua pesa, wale wameiba pesa, afuatilie those countries wameenda kuficha pesa za Wakenya, zirudi Kenya, zifanye maendeleo ya Kenya. Mama wa Kenya ameumia, unga umepanda, sukari imepanda, kila kitu kimepanda. Hata nyumba yetu itauzwa. Sisi tunasema pesa ya corruption ifanye nini? Irudi Kenya. Achukue pesa ya NYS ifanye maendeleo Kenya, sio kuweka hapo watu kuiba ovyo ovyo.
Watu wa Kenya wanaumia sana, watu hawana riziki, watu hawana kazi, bei ya vitu imeenda juu.
Inflation imekuwa juu, na tukasema hii mambo ya kuweka 16% kwa sababu mzungu anaitwa IMF amesema aweke, tukatoa tukasema hii ikuwe delayed for 2 years. Na president tumeambiwa amerudisha kwa bunge, anasema irudi 8%. Mimi nashikilia msimamo ule ile mliniambia hatutaki VAT ilipwe. Vile tulipitisha ikuwe suspended until 2020, ndio tutaenda kufanya hivyo next week katika bunge. Sawa sawa? Kwa sababu tumeona hata president analeta anaweka chini na mkono wa kulia 8% na anachukua hiyo hiyo tena kwa kuchukua pesa yenu kwa CDF, kwa wapi. Hiyo tumesema hata hiyo CDF ni yenu, inatakana irudi mtumie, kwa sababu wameagiza Wakenya mambo mengi katika manifesto yao. Ya kwanza ilikuwa watapeana masomo bure kutoka class 1 mpaka form. Wamefanya hivyo. Hiyo ndio tutasema hii pesa CDF ndio sisi wabunge tunatumia kusaidia nyinyi wazazi wenye wamelemewa kulipa bursaries na school fees kwa wale watoto wamelemewa, ili kutimiza ile ahadi yao walisema watapeana free education na wakutimiza. Kwa hiyo hata hiyo pesa amesema tutoe kwa CDF, tutamwambia hatutoi, hii ni pesa yenu mtumie. Ama namna gani?
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu.